Kwa majina yangu naitwa Melesiana Philibert Ntibakazi, mwenyeji wa Kibondo mjini, mzaliwa Kigaga, kata ya Rugongo. Kazi yangu ni kazi ya ufundi, huwa nachukua kazi ya kujenga kama lokofundi. Nimechukua miradi mingi ya serikali wilayani Kibondo, na miradi yote ambayo huwa napewa huwa naikamilisha kwa wakati. Nazingatia ratio ambayo huwa nawaambiwa na engineer ambao nimeangalia kwenye BOQ bila kukosea, na huwa naenda vizuri. Nadhani mpaka dakika hii nina mradi wa ninajenga jengo la mionzi Kibondo mjini, wilaya ya Kibondo. Pia nina karabati zahanati ya Busunzu na ninajenga jengo la wasichana bweni Mkugwa sekondari. Pia nimejenga sasa hivi nimekamilisha nyumba ya mganga kijiji cha Kigina, na nimemaliza kujenga vyoo vya sekondari ya Bitare. Nadhani mpaka dakika hii kazi ya mwisho nilionao ni jengo la nani la bweni Mkugwa sekondari.
Sawa, ni changamoto zipi ambazo wewe kama mwanamke unakabiliana nazo katika shughuli hizi za ukandarasi hasa?
Changamoto ambazo huwaga nakutana nazo kwenye kazi zangu mara nyingi unakuta inategemea na msimu. Kama mwaka huu imetokea changamoto ya kukosa matirio kwa sababu majengo ni mengi yanayojengwa, vifaa vinakosekana kwa wakati kwa sababu majengo ni mengi, halafu wanaofyatua tofali ni wachache sana. Changamoto nyingine ambayo ilikuwa inajitokeza siku za nyuma ambayo sasa hivi haipo, ilikuwa kulipwa kwa wakati, lakini sasa hivi nadhani mkurugenzi wa wilaya Kibondo anajitahidi kutulipa kwa wakati. Hamna changamoto nyingine ambayo nakutana nayo kwa sababu tunapofika sehemu tukiomba hela, hela hazichelewi, pamoja na wasimamizi wetu ambao wanatusimamia, tukiwaambia wanatusikiliza. Nadhani hamna changamoto nyingine tofauti na matirio.
Na mitazamo hasi kutoka kwa wanaume kwamba pengine mwanamke hawezi kufanya hivi.
Hao inatakiwa wajifunze kwangu kwa sababu mimi kazi ambayo naifanya huwaga sichagui kazi, ili mradi mkono uingie kinywani, alafu iwe ni kazi ambayo najua kwamba ni kazi ya halali.
Labda umeweza vipi kuitekeleza miradi yote, lakini pia umepata tenda nyingi nyingi, na utaweza vipi kuitekeleza yote kwa wakati mmoja?
Mimi kuweza kwangu ni kwa sababu watu ambao nafanya nao kazi, cha kwanza nikishaomba pesa huwa nawalipa, hamna fundi hata mmoja ambaye huwa namdhulumu wala kibarua. Na ndio maana nikipewa tenda hata kama ni tano, nina uwezo wa kufanya kazi na kumaliza na kuwalipa mafundi wote kwa wakati kulingana jinsi ambavyo nakuwa nimeomba pesa.
Wale wakina mama ambao wako huko mtaani hawafanyi kazi yoyote, wanategemea tu wanaume waletee mahitaji ambao wanahitaji, unawashauri nini?
Na washauri wanawake wote ambao wanajua kwamba labda wanaona kwamba kazi ni ngumu, hamna kazi ngumu ukiamua kupenda kazi, kufanya kazi hata kama ni ngumu naiona ni rahisi sana. Kwa hiyo nawashauri kwamba na wenyewe wakiona fursa zipo waje tuungane wote bila shida. Mimi kama wakiniomba kazi nitawapa, ifikie sehemu na wenyewe wanaomba tenda zao, wanachukua mkataba wao kama wao.
Una miaka mingapi?
Na miaka 40.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Umeolewa?
Sijaolewa, lakini jimbo liko wazi.
Asante, asante.